Basi namshukuru, nimeweza kumuona Mbua tena, nimeweza kumuona Jay mwanangu mwenyewe Sama.
Amini mwanangu.
Basi Mwenyezi Mungu akushukuriwa sana.
Watu wamekuwa wakikuulizia kwa muda mrefu. Kuna wakati kuna ngoma zilikuwa zinalia hapa, uliza Dullayo yuko wapi, tunakosa majibu sahihi ya kujibu.
Sawa sawa.
Lakini pia Makochali jana tulikuwa naye na tukamuuliza kuhusu wewe. Naonekana na bado anaitamani kufanya kazi nawe, lakini Charlie, lakini inaonekana issue ya tungi kidogo imekuwa kama mtihani, kama inashindwa kuelewana.
Shari.
Unazungumzwa sana kuhusu matumizi ya pombe kupitiliza. Kwa nini watu wanakuzungumzia sana kuhusu upande huo?
Cha kwanza mimi nataka niwaambie watu kwamba wajue mimi nilikuwa na matatizo, najua. Sijui nianzie wapi. Kwa hiyo
Hapo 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 ambapo
Anzie mwanzo amalizie mwisho.
mimi natumia kama anavyotumia mtu mwingine tu, utofauti uko sehemu moja. Mimi ni celebrity unajua, alafu mimi nakaa Uswahilini, yaani kwetu ni sehemu ambayo ni Uswahilini kwetu majumba sita Ukonga.
Yeah.
Kwa hiyo sehemu ambayo unatumia ni sehemu hiyo hiyo moja, nakaa sehemu moja, natumia kwa afya tu. Sema wakati mwingine
Vitu vinazidi.
havizidi vitu, hakuna Dula, nitakudanganya.
Wakati mwingine inakuwaje sasa Dullayo, yani wakati mwingine.
Yaani wakati mimi ni kama celebrity unaangaliwa mno. Kuna watu wanatumia sana mtaani, lakini sasa mimi celebrity, afu mimi unajua sitembei tembei sana. Yaani mimi nimetoka nyumbani, nimeenda sehemu moja, nimetulia hapo.
Mimi ninavyofahamu mtu kama ni anatumia pombe, akanywa akamaliza akarudi zake kupumzika nyumbani, hutosikia stori zake. Lakini mtu ambaye utasikia stori zake za pombe lazima atakuwa na vituko. Kuna namna ya vitu atakuwa akifanya, wananchi watakuwa hawafurahii. Inawezekana huko upande huo.
Basi Dula, unaona sura yangu bado ni samboi mzuri, sija kupigwa ngumi hata moja.
Amini bwana.
No, yeah.
Umeelewa? Hilo tu kuthibitisha kwamba sina vurugu na mtu, sina tabu na mtu.
Sema ndo kujulikana tu ndo tatizo.
Nimekuambia Dula hapa, yani ucelebrate jina langu mimi, ujue ustar siupendi, sijui nimeupata kwa nini.
Yeah, no, yani usifikie sehemu kakufuru, unajua. Yani no, yani upendi kwa njia ipi wakati umekupa bajaji kama tano kama sita hivi Dullayo?
Nasema yani sijui, yani naona kama labda sijui nashindwa. Ni kweli,
Nakumbuka kipindi kile simu zinaita, ibuka Tanga, ibuka wapi, tunafanya movement, maisha yanaendelea.
ni kweli, ni kweli. Ni kuna vitu vingine nashindwa kuvifanya kwa sababu hiyo.
Kwa nini unasema uipendi, upendi
Unajua mimi naishi maisha ya kawaida sana. Yaani kupanda kwangu pikipiki kawaida, kupanda daladala kawaida, rafiki zangu watu fulani wa kawaida. Naweza nikakaa na kila mtu nikacheka, naangalia mpira sehemu ya kawaida hapo Ludewa, naangalia wapi. Nakaa na watu wa kawaida, wakati mwingine nakaa na watu wakubwa. Sasa mimi jina langu ndo linaonikosti. Jina hili Dullayo, hili ndo linaonikosti.
Dullayo?
Mimi ningekuwa naitwa Mlekwa, hata watu wasingesema chochote.
Amini bwana, Mlekwa usingetusumbua.
Haki ya Mungu.
Niambie, kuna nini cha ndani kabisa? Kuna matatizo yote yanakusumbua kiafya, kifamilia, maisha? Una nini haswa ambacho kinakufanya labda ujikute, bwana mnipige zangu tungi tu maisha yaendelee bwana?
Dula, zoezi la tungi achana nalo. Mimi hapa katikati nilifiwa na mzee wangu.
Yeah, pole sana,
Pole sana.
Alafu kabla hata sijafanya 40 haijatokea nikafiwa na dadangu, kipenzi changu chana sana, yani kiukweli, yani nikikumbuka nilikuwa sielewi.
tunakumbuka.
Alafu mimi sasa ndo dingi nyumbani. Unaweza ukajikuta Dula huna hata show, na kuna kipindi fulani upepo unakata.
Yeah, ni kawaida game ilivyo, ndo game ilivyo.
Umeelewa? Kwa hiyo upepo unakata afu unapata matatizo kama hayo hapo. Kichwa kinauma. Nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru sana East Africa, akina Dula mlizungumza sana. Kwa sababu mimi hapa kipindi fulani hapa nilipotea, nikawataka kwenye social media sipo. Umeelewa? Kwa mtu kuzungumza kuhusu Dullayo kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki ni rahisi sana. Atakuzungumzia hiki kwa sababu kwanza hakusikii. Atakuzungumzia hiki apate nyimbo zako. Mwingine anaumia kwa sababu alikuwa anapenda mziki wako, kwa anaona kabisa kwamba huyu jamaa ananifelisha. Sasa anakufelisha alafu unamkuta kakaa baa, yani ka relax, anacheka. Hajui na tatizo gani. Sio kila kitu mtu unaweza ukamwambia.
Kuna watu wengine wa kuwaambia, huyu unaweza kumwambia huyu au kumwambia huyu, sio kila mtu. Wewe unamwambia ya kwako, ya kwao wanakuambia.
Amini. Kwa sasa wakati unapata hali kama hiyo, kufiwa, hamna shows, uko nyumbani na wewe ndo baba, ulikuwa unafanya nini kuilinda familia, kulinda maisha yako, kupata riski zako? Shughuli gani ulikuwa unafanya?
Yaani mimi nimehangaika sana hapa katikati. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna vipikipiki vitatu umeona vinaleta msosi nyumbani. Hilo nalishukuru. Ndio maana nimesema sio kila kitu mtu anaweza kukijua. Wewe unamwambia ya kwako, ya kwake hakwambii.
Yeah.
Na hizo pikipiki zimepatikana kwa sababu ya mziki pia, sio?
Dula wewe bwana, kweli wewe unataka kunikamata wewe.
Au no, nataka tufahamu. Inawezekana
Sina biashara nyingi.
Dullayo analima.
inawezekana labda una shamba huko wapi?
Yeah.
Sina biashara nyingine kiukweli zaidi ya mziki. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Dula kwa sababu napata sana show. Ingawa nilikuwa niko kimya, lakini napata sana show. Yaani show napata sana kwa sababu siwapotoshi.
Show za wapi hizo? Na Nchilinchi huko.
Na challenge itakuwa, yeah, of course. Yani labda
Yaani ndani ndani mikoani.
Kumbe mlikuwa mmenipania.
no, yani no, ni swali la kawaida tu hilo.
No. Nikwambie kitu. Huko ndo kunaongoza kuwa na show nyingi. Hizi show za mjini mjini za kuhesabika mzee wangu.
Ni kwa
Kwanza hawajai siku hizi, watu hawajai town.
Lakini pesa iko huko wilayani huko, ambapo sasa hivi wasanii ndipo wanapoenda kuchukua fedha zao. Yaani kwamba buku tano tano tu lakini panafurika.
Basi wakati mwingine sisi tunaweza tukajiunga tukakaa tukasema jamani, hatuna hela, tuko watu watatu wanne hapa, hebu twendeni Mpwapwa, hebu twendeni Dodoma mjini, wiki hii tupite huko, twendeni Gairo. Mnapiga hapo, maana hazikatai. Kuna sehemu unapiga show hata Jumanne, sio mpaka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, hazikatai.
Hazikatai yani.
Kuna sehemu wanauza samaki huko,
Ni wapi huko Mwanza?
watu
Wanashapiga mishindo yao samaki waambie kitu.
umeelewa? Ukizidiwa unaenda zile sehemu unapiga, kwa sababu siku hizi usubiri kuitwa. Sisi wenyewe tunaitaga chaka tu chaka tua, chaka tu chaka tua. Manake mnaweza mkawa kama watatu wanne, mkaambiana bwana, sikiliza, sisi
Hao watatu wanne ni wakina nani wengine tofauti na wewe?
unakubaliana, si marafiki. Mziki huu watu wana marafiki
Hapo kwa Ukonga labda kuna zaidi hapo, zaidi yao ashaelewa.
sio zaidi yao tu. PMC umeona, kuna Dullayo, kuna Niki, umeona kule kuna bwana Misosi, wakati mwingine tunamchukua brother Kaena.
P the MC, Dullayo, sijui na nani wanne.
Tuko wengi, mimi na marafiki wengi unajua.
Inspector maana yake Kaena, unajua ni Inspector Haroun.
Kwa mimi na washikaji wengi unajua, nina kina Babylon na kina nani, kwa sababu huwezi kukataa, si hatuna hela. Unaenda unatafuta hela, unamsubiri nani akuite?
Kama husubiri kuitwa na unaenda kuitafuta pesa mwenyewe huko unapoenda, kwa nini kuna muda unasema huwa unakosa show? Kwa nini ukose show?
Kwa sababu hapa katikati nilikuwa naumwa sana.
Oh, sasa ni maradhi, sio tu kwa sababu ya
Nilikuwa siwezi kupata, siwezi kufanya hizo kazi.
nini ilikuwa nakusumbua?
Afya. Sio, yani afya ilikuwa mtihani kidogo.
Hapa katikati nimeumwa sana Dula.
Oh, pole sana.
Iko pia ndio kisa ambacho nyinyi pia mlikuwa mnisikii, siwezi kuzunguka. Mfano mdogo tu.
Naona alafu Dullayo kweli, naona kuna nywele zimeota kichwani kwake, lakini kuna maeneo kama hakuna nywele, kama kuna yani kama tumenyofoa hivi kapita mwewe kwenye kichwa cha Dullayo. How come nywele zinakuwa zinaota sehemu nyingine, sehemu nyingine hazioti? Mtu mmoja mshikaji wangu.
Alafu mimi nina umri gani kwa kusema nina kiuwalaza?
Huo sio uwaraza. Hizo ni nywele hazioti sehemu fulani.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo mtu vinaweza kukufanya msielewe.
Kwani ni nini hiyo? Yaani ilikuwa palikuwa na nywele hapo wiki nyuma ama nini kilitokea?
Yeah.
Hem, tuambie.
Huu ni mwaka wa pili Dula, ambao wewe unisikii, ni mwaka wa pili. Kwa hiyo unisikii kwa sababu ya maradhi. Mimi sitaki kulizungumzia hili sana kwa sababu
No, mimi nataka uniambie kwanza kuhusu hizo nywele hapo.
Nywele, kwa nini nywele hazipo hapo?
Uswahili.
Yale mambo ya kunyolewa kwenye ndoto.
Na baada ya Kahena narekebisha pia. Ukisikia neno Uswahili maana yake ni uchawi. Yaani juju.
Kwa hiyo ni leo asubuhi ndio umeamka hazipo ama
Miaka miwili Dula nimekwambia, yani
pako hivyo hivyo?
Dula, anautaki vipi?
Amistaki bwana.
Ndio wamechukua nywele za Dullayo miaka miwili iliyopita mpaka leo.
Dula, haya mambo yani ukisikia ile misemo ilikuwa uyaone Sijui nini na nini, ile misemo ile.
Kwa hiyo umemuudhi mzee gani huko nyumbani?
Ukikua isi
Eh?
Vijana wakilewa hawa wanaweza kama kuna mzee ulimshika ukamtindua za majumba sita, umemtindua mzee wa watu au bibi au dogo tu eh?
sijajua. Hamna bwana, hakuna lolote. Hili zoezi sio la majumba sita. Zoezi hili halijatokea hata majumba sita, sijui limetokea wapi.
Yesu ya wapi?
Mimi sielewi.
Watu tu wameamua.
Ni mwenye mgeni.
Na mimi nasikia mara nyingi sana ukiona mambo ya Kiswahili kama haya unajua anakufanyia hivyo anakujua kweli kweli.
Noma sana.
So tu mtu katoka wapi? Yaani ni mwanao kakuona unakuwa ni jirani au ni nani? Mshikaji kweli kweli, yani kakuchimba. Chimba kichwa ondoka na nywele.
Kanikalia chini.
Na azioti. Hiyo nasema hiyo na azioti hiyo sina hakika nayo zitaota tu bwana.
Eti nazi yote.
Lakini mimi taarifa nilokuwa nayo Dullayo, tofauti na hiyo unayoniambia ya nywele kuondolewa na mambo ya Kiswahili. Nasikia ulipata ajali wewe, ndio maana hizo nywele ziliondoka. Mbona unatuambia kitu tofauti?
Ajali wapi tena? Wapi tena mzee baba?
Dullayo wewe.
Ajali wapi tena?
Hebu nyoshea maelezo bana. Sijui wapi ulipata ajali.
Yaani nilipata mwenyewe.
Sasa ndo uniambie ilikuwaje kwenye hiyo ajali na ndo ilisababisha hizo nywele kunini hivyo. Umeona sasa?
Ajali nyingi mambo yako.
Umeona sasa?
Sikiliza kwa vile.
Umeona mambo ya zoezi jipya hili sasa. Au sio bana?
Kwani hujapata ajali au ni nini? Mbona kama
Sasa hizi ajali ndogo ndogo kupata unapata mtu labda
ajali sisi imechimba ngozi hazioti tena yani.
Yani hiyo ni sababu ya ajali.
basi lipitishwe hivyo.
Sio lipitishwe, yani
Lipitishwe hivyo ambua kwa sababu gani? Unajua wewe unataka
Kwa nini umeweka Uswahili ama ushirikina kwenye sehemu ambayo unajua ni ajali?
mimi sijasema ushirikina.
Uswahili umesema, ulikuwa unamaanisha nini kutuambia Uswahili?
Ni ushirikina. Swahili
Mbona mnanilazimisha?
Sasa ndo tueleweshe, ulivyosema Uswahili ulikuwa unamaanisha nini?
Hivi tusome vitabu kidogo, maana Uswahili ni ipi?
Na tusomeshe.
Eh? Maana Uswahili ni upi?
Tusomeshe.
Dula, usitaki kugombana watu huko, usitaki kugombana watu.
Tuambie nini? Na ndio niambie, wanakusikiliza na wanakusubiri huko.
Unajua nyinyi bwana, sikiliza, hamna.
Zoezi unalo leo. Amini.
ukija kesho ametoa hapa kwa taarifa hii. Kaenda akasema sio hapa kipara.
Mimi sijui kitu chochote, sema maradhi.
Noma sana.
Yaani hivi ni vitu vipo vinaweza kutokea.
Kwa sio Swahili.
Kwani vipi?
Ni Uswahili sio Uswahili.
Fresh.
Hapo.
Mbona leo kama mtihani hivi?
Je, ulishawahi ku
Sama. Tukumbe alikuwa ameniwekea wachika wachawi, kumbe kikali. Oh, mziki vipi?
ngoja.
Mimi najua. Alafu Dula hata kuandika mjayaandika maswali.
Ngoja. Ngoja, Dullayo, ngoja, Dullayo. Kichwa chako chote kina nywele kasoro sehemu moja.
Ndio.
Nataka tujue ajali ambayo umepata katika hizo ajali ndogo ndogo, hakuna hata moja ambayo ishawahi kupiga kichwa chini. Ni zote umeangukia tumbo, miguu.
Mimi nakumbuka nilianguka tu na gari, lakini mimi sikuumia.
Na
Ilikuwaje? Wapi hiyo?
Nilikuwa naendesha mwenyewe. Mweleka tu, mimi sikuelewa, ni ghafla.
Ulikuwa sawa wakati unaendesha ama ulikuwa ushapiga vitu vyako?
Kabisa kabisa. Vile vitu sivipigi Dula, mbona unataka nikose show?
Amini. Bana, Dullayo ana kazi mbili. Inabidi tuzisikilize kwanza.
ajali ilikuwa ni lini? Ajali ilikuwa ni lini?
Ni kama miezi mitatu hivi nyuma.
Na hizo nywele ni miaka mwaka wa pili huo.
Basi pole bana. Kwa hiyo nafikiri kama ni kuna mtu amefanya hivyo na atafikishiwa ujumbe.
Lakini mimi siamini sana uchawi.
Ila Uswahili unaamini?
Naamini.
Uswahili ni nini? Tarudi pale pale. Niambie kazi ya kwanza kwenda kuisikiliza ni ipi, Dullayo?
Nataka ni usikilize nyimbo ambayo mimi nimeimba naumwa, ndo uamini kabisa kwamba nilikuwa naumwa. Nyimbo inaitwa Kanivuruga.
Ulikuwa unaumwa na nini? Hukutuambia lakini. Malaria ama Uswahili?
Uswahili.
Sasa ngoja, maradhi ya Uswahili yapoje? Yaani maradhi ya Uswahili yapoje?
Yaani mimi ujue siyajui.
Ulikuwa unaumwa umwaje? Yaani mbali achana na nywele zinaonekana ndani.
Unajua jeje ananizingua wanajua eh?
No, ndani kulikuwa kuna umaumaji, ini, figo, yani Uswahili ukoje?
Kuna vitu vilikuwa vinamtambaa labda.
Ile of course kuna ile unatambaliwa ile unaweza
Ehe, umejuaje?
Mimi si Mswahili.
ukashika hivi.
Waswahili wanajua hayo mambo. Umeona Mswahili mwenzangu, ndio maana waji na
Kwa ni yale mambo yanaweza kuwa kama kuna kitu kinapita ndani ukashika hivi ukaona kumetulia kidogo.
afu kioni.
Alafu ukioni
Hatari sana. Kazi inaitwa vipi?
Hiyo nyimbo ya kwanza kuna nyimbo mbili Dula, si ndio?
Oh yeah.
Nafasi hiyo mnanipa. Ya kwanza inaitwa Kanivuruga. Ukisikiliza Utaelewa nini maana ya Uswahili. The way nilivyozungumza humu ndani, ninaomba tusikilize hiyo.
Oh yeah. Ah, basi bana, kazi inafuata hii ya Dullayo Kanivuruga ya kwanza, alafu itafuata nyingine.
Yeah. Yeah.
Yeah. Timing baby.
Nakubali Angola. Yeah. Oh, Mama Flora. Yeah. Nishongena Montitano. Walinichimbia kaburi wakataka nipumzike. Mama kwa uwezo wa Jalali akanifanya nibishe, na hata zile kazi zangu hawakutaka nijishughulishe mimi. Dullayo.
Bane, kitu pekee ambacho Dullayo hajapoteza ni sauti kali, sauti nzuri. Yeah, mtu fulani hivi, mtu mbaya anaimba, anachana. Yaani style ya kina Baisa hii.
Noma sana.
Sasa style ilotungi nimelila saa ngapi? Sauti inatoka jamani.
Tungi sinalio tu.
Ah, yeah.
Humu ndani umesikia vitu vingi sana ikiwemo wachai kuondoka na nywele ko tunabaki pale pale tulipokuwa tukimaanisha Uswahili, tulimaanisha uchawi. Kwa mujibu wa maneno ya Dullayo kwenye hii kazi ambayo umetoka kuisikiliza saa hii.
Yeah. Na leo kazi anayo leo.
Kazi anayo.
Usiku wa leo utakuwa mrefu kweli.
Ah, wana
Naenda kulala kwa mshikaji wangu Kinondoni.
kichwa mabutubutu naambiwa majumba sita na wanaweka mashimo sita kichwani.
Bwana, mbona mnalazimisha mimi niseme majumba sita? Mimi nimesema jamani, majumba sita hakuna tatizo lolote.
Leo kazi unayo leo.
Hakuna tatizo lolote. Nyinyi mnanilazimisha. Mimi nakwambia.
Dullayo.
Mnanilazimisha nyumbani kwangu unapapenda. Six house kwa wanangu.
Haina noma. Haya bana, sikiliza nikwambie kitu rafiki yangu. Usibeti kabisa na watu tunaowaita Waswahili. Ah, shangaa unaamka kesho Dullayo wamechukua nywele, watu wamechukua, wewe wamechukua kinyama kidogo, kinyama kidogo, afu akiponi kidonda dugu. Haya bana, kuna kitu kinaitwa Gaming Board of Tanzania na ni bodi ambayo inasimamia michezo yote ya kubashiri nchini kwetu. Tunakumbushana kwa mara nyingine tena kuhusiana na masuala yote ambayo kama vijana inabidi tuwe makini. Swala la kubeti bana imekuwa ni ajira ambayo watu wameifanya imekuwa rasmi kimpango wao, lakini ngoja nikwambie, epuka sana kutapeliwa na usikimbizane na bahati. Siku zote asiye na bahati habahatishi, na hakuna mbinu ya kushinda mchezo wowote wa kubahatisha isipokuwa kwa bahati yenyewe. Kwa hiyo epuka sana matapeli, huwezi kushinda mchezo wowote wa kubahatisha bila kuwa umeshiriki kwenye mchezo husika. Yaani zari tu zari, watu hawana zarile. Wewe tu ndo hamna zarilo, usicheze na ushinde, hamna zarilo.
Amini. Haya bwana, Pepsi mkubwa wao inapatikana mtaani mpaka majumba sita pia ipo na inauzwa kwa bei ile ile ya shilingi mia sita tu.
Majumba sita ndo Ulaya sasa.
Ewa,
Nyinyi mnataka mnigombanishe na watu wangu.
sio kweli.
Nawapenda majumba sita mwanzo mwisho.
Amini, amini. Unachotakiwa kufanya ni kuagizia Pepsi mkubwa wao muda huu, inapatikana kwa shilingi 600. Pepsi hii ipo kwenye ujazo wa mililita 500, nusu lita ya soda. Utakunywa, utafurahi, utaenjoy, nafsi yenyewe itaridhika kwamba naam, sasa nimepata kile nitakacho. Lakini hata Mirinda Orange nayo pia inapatikana kwenye ujazo huu wa mililita 500 pamoja na Mirinda Fruit ama Mirinda nyeusi kama ambavyo tumezoea kuita mtaani, eh? Zote hizi zinapatikana kwenye ujazo wa mililita 500. Kwa ni Pepsi mkubwa wao, Mirinda Orange mkubwa wao, pamoja na Mirinda Fruit mkubwa wao kwa shilingi 600 tu. Kazi ya pili ni ipi, Dullayo?
Kazi ya pili inaitwa Kwa Uzuri Wake. Unajua nilitoa Kanivuruga hii kwa sababu kiukweli ya matatizo, ili watu wajue kwa nini nilikuwa niko kimya. Lakini watu wanaojua mziki wangu mimi nimeamua kuwapeleka club ili tukienda Champumu huko watu waruke wacheze.
Watu waruke, yani sio kinyonge.
Kwa hiyo nimeamua kufanya hivi, Dullayo huyu wanaumia roho na Dullayo watwende na mimi. Makusudi tu nitaka nitoe nyimbo 20 leo.
Twende na mimi.
Sasa si album, si toe album basi mwanangu, kama una ngoma 20 za
Umeelewa bwana?
Yeah, bora album tu.
kutoa. Release album tu.
Nyimbo ziko 62 sasa hivi. Kwa hiyo mimi nitaka nitoe 20 kwa sababu mimi zinanisumbua.
Zipo zipo tu, hii kali, hii kali, hii kali.
Naona zipo zipo, kwa hiyo Mtu anasema hivi, atasema hivi. Kwa hiyo msinichoke Dulla, nitakuja na nyimbo mbili tena.
Karibu, karibu, karibu tu. So
Nitakuja na nyimbo mbili tena. Nakaa mwezi mmoja nitakuja tena na nyimbo mbili au nije na nyimbo 8.
Mbili tu, mbili mzangu.
mbili kwanza, acha hasira. Acha hasira.
Kwa sababu nimesimwangwa hapa katikati
Hatari.
Yeah, of course.
hapa.
Pigwa sana misingi, eh?
Maneno
Nipiga mimi misingi kwamba yule sasa hivi hawezi kitu.
Shughuli ana yule.
Anakula kitoko tu. Umeelewa bwana?
na nywele tumechukua.
Kazi inaitwa Uzuri Wako.
Kwa uzuri.
Kwa uzuri. Haya basi tuisikilize hii nayo.
Yeah. Back again. July.
We.
Ay, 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 ay.
Hey.
Ay, ay, ay. Yani kwa uzuri wake hata wewe anakukondesha. Yani kwa uzuri wake kidonda chako anakiponesha. Aje jini subiani kwa upendo kutamkalisha.
Mama.
Kama chakula biliani sisi twakula. Eyo danger, ukimfuata mbona utadedi. Enza mwendo wa mateka ngia kwenye lenji. Kwisha toto na rangi tazani papa ya kadula bwana wewe.
Dullayo. Sasa unakwama wapi mwanangu?
Mtu mbaya.
Unakwama wapi?
Da.
Ah.
Da,
Bana, usopoa ujue mshikaji wangu.
nasimangwa leo.
Da.
Mbona mnansimanga sana?
Bana, kazi mbili za Dullayo ndo hizi ziko mezani na utaendelea kuzisikiliza kupitia Planet Bongo East Africa Radio. Kama kuna mabrother ama kuna watu ambao wanaweza kuwekeza kwenye muziki wako na wanakusikiliza, nafasi hiyo ipo, wanaweza kufanya kazi na wewe, wanakupata vipi?
Yeah. Mimi napatikana. Namba ya simu ipo na wakiingia Dullayo Official Instagram napatikana huko tu.
Unataka mtu wa aina gani ambaye atakuja kuwekeza kwenye muziki wako?
Mtu ambaye tunaweza kuelewana vizuri.
Kivipi? Mbona maneno magumu hayo? Kuelewana mtaelewana kivipi?
Unajua mimi sishaka kwenye management nyingi. Kwa hiyo mi kila kitu nakijua. Tunakaa vizuri, tunaongea. Kuna brothers zangu sasa hivi wananisaidia, wako nje hapo na mpira wao wametulia hivi.
Ah.
Kwa hiyo
Ndio maana production ka relax sana. Haiwezekani vibe kama hii akawa nayo mtu ambaye Waswahili wamechukua nywele.
ngoja kwanza. Hamna.
Mbona kama ajali anaimba sana?
Kaka nao, yani kaka zangu mimi ambao nao wadogo zangu ambao wako nje ndio wananisapoti, wakina Laiza hao ndio wananisapoti. Yani nawashukuru kunipa nauli mpaka hapa. We kuja mjini tabu.
Sopo.
Unaweza kuona kifeko ni unafuko unakutana na shishi baby ya kupigia oni Dullayo toka huko, unaona hii ndio imekuwa
Sopo.
Bebe wa juzi.
hivi huyu ngumu hiyo.
Hatari.
Kwa ndo maana wakati mwingine mimi niko nyumbani kwangu majumba sita nimetuliwa.